Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona timu Zari hawataki kumwachilia Tanasha Donna Oketch bwana.
Hata kidogo.
Eh?
Lakini Tanasha zamani alikuwa ni mtu ambaye kidogo walikuwa muongelei.
Eh.
Lakini sasa sijui ni nini ilikuwaje mpaka wakaanza kuwa wanamuongea na yeye.
Eh.
Unajua zamani Tanasha alikuwa anamweka pembeni, walikuwa tunaodili na Hamisa. Lakini hata hivyo wanavyomshambuliaga Hamisa ni tofauti na Tanasha.
Hamisa. Unataka kumshambulia?
Na ni Hamisa ni tofauti na Tanasha kwa sababu Tanasha yeye
Ya, mbali sana, mbali sana. Kwa sababu Tanasha yeye ni kama vile tu wanakuwa wanamuongelea sometimes kwa mazuri, lakini sometimes pia wanaweza akachukizwa tu ngoja leo tumpige madongo huyu.
sometimes unajua wanachosababishaga ni nini? Kuna timu mashabiki wa Tanasha.
Okay.
Kuna yule MC waga na nani yule waga yupo Mkenya hivi, huwa anampondea Zari sana. Sasa akiwa anamponda Zari na wao wanabidi wamponde Tanasha kwa sababu
Ah. Tanasha. Kumbe Tanasha hana makosa lakini timu yake ndo inayomuingiza.
timu yake ndio ina makosa, inamweka kwenye matatizo.
Okay.
Kwa hiyo anakuwa anakosa, lakini wale timu wanakuja wanajikuta wanaanza kumponda Zari, Zari si ni nini? Zari ameshindwa kumove, mara Zari umri umeenda.
Mm. Mm.
Sasa wale wanachukia, inabidi na wenyewe so tukimchamba yeye kama yeye hatuwezi.
Mm.
Inabidi tumchambe bosi wake anayemsifia.
Lakini vile vile ukiangalia timu Tanasha wengi hawana gabaya na Zari.
Ya asilimia kubwa, sababu pale hamna issue yoyote. Kwa mfano kama Hamisa inavyosemekana kwamba ni yeye ndo chanzo cha Hamisa kwa kuteseka kwenye penzi lake kipindi ipo na Diamond, kujisikia vibaya mara nini, mara anarudi nyumbani hivyo.
Mm.
Hamisa ndo alikuwa kuteseka yani kwenye mahusiano yake yale ya kipindi ipo na Diamond.
Kwamba Hamisa ndo chanzo cha Zari kuteseka. Okay.
Sasa ndio maana wanamchukia Hamisa. Lakini huyu hapa yeye Tanasha walikuwa wameshaachana na Zari, Diamond akapata mwanamke mwingine ambaye ndo Tanasha.
Mm.
Kwa hiyo hana kosa kivile, labda mwenye kosa atamlaumu shemeji yao Diamond.
Mm. Sema tu anamtukana kwa sababu ni yaje naye aingia kwa Diamond. Ilikuwaje naye ukaingia kwa Diamond unajua?
Kwa anataka awe single ya Diamond mwanzo mwisho.
Unaona. Sasa Tanasha bwana jana aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram ujumbe ambao tuweza kukuletea bwana. Ujumbe ndio umeleta kasheshe pia kwa timu Zari.
Kabisa.
Tanasha aliweza kuandika kwamba kama kila mmoja anaweza kuwa nacho basi mimi sikihitaji.
Hicho kitu.
Kwamba if anyone can have it then I don't want it. Kwamba kama kila mmoja anaweza akawa nacho basi hicho kitu mimi sikihitaji.
Kitaki. No, wewe utafasiri
Sasa sisi tukawa tumetafasiri, lakini mimi nikasema hivi huenda sometimes pia anaweza akawa anamwongelea Mondi kwamba Diamond kwa vile mwanamke yoyote anaweza akawa naye.
Anamwongelea Mondi. Kila mtu anatamani kuona Diamond.
Kila mmoja anatamani kuwa naye na nini. So Tanasha yeye anasema hawezi kuwa naye bwana.
Kwa sababu kila mtu anaonekana, kila mtu anamtakataka tu, unajua zile.
Unaona? Niliona Fatuma 2gether Online aliweza kusema hata mimi nimefikiria hivyo hivyo kama mlivyofikiria, kama ulivyofikiria kapteni.
Okay.
Unaona? Sasa timu Zari kumbe na wenyewe na wao wamefikiria vile vile. Kama hawajafikiria basi wanatufuatilia na wamekuja kugundua huenda kwamba tukawa mule mule ambapo watu wengi pia walikuwa wanawaza kwamba bwana Tanasha huenda alikuwa anamaanisha hivyo.
Wanafawaza, okay?
So timu Zari wamekuja kuposti huo ujumbe wa Tanasha na kusema kwamba hebu asituchoshe bwana na pizza zake, na pizza boy wake. Anasema Zari amesha move on na yeye anataka kujifanya eti ame move on. Mnajua Diamond waga anapandishwa chati na Zari. Sasa hivi mnaona yupo kimya, kapotezewa kabisa. Yaani anaonekana ni wa kawaida tu.
Kwa manake Zari ndo anampandisha chati Diamond. Hizi timu hizi.
Anasema kwamba hebu usituchoshe hapa Tanasha Donna Oketch
Na hiyo pizza boy wako.
na huyo pizza boy wako. Kwa hiyo inavyoonekana hata hawa timu Zari pia wameelewa kama ambavyo mimi binafsi naweza kuelewa kwamba bwana Tanasha huenda akawa anamaanisha kwamba hataki tena kurudi kwa Diamond kwa sababu kila mwanamke anaweza akawa naye, unajua zile.
Ulivyofikiria, okay? Kila mwanamke anatamani kuwa na mshikaji na Simba, kila mwanamke yani mimi Diamond nikimpata sasa yule mtu ukiona hivyo basi inabidi ujitoe kwenye kundi useme mimi siwezi kuwa naye huyu kwa sababu kila mtu anahisi anaweza kawa naye.
So hii hapa timu Zari wanasema kwamba baada ya kumuona Tanasha, baada ya kumuona Zari ka move on, ni anataka kujifanya ne ame move on.
Ka move on. Ka move on, okay?
Jamani.
Lakini jamaa Tanasha si ameachana naye kitambo sana hata kabla hata huu ujumbe hajaandika. Kwa maana yake naye alimove kitambo sana toka mwaka jana.
Lakini pia unajua Tanasha jinsi ambavyo alimwacha Diamond, jinsi ambavyo aliachana na Diamond, Tanasha manake ali move on.
Yep. Yeye mwenyewe. Yeye yani
Angekuwa ni mtu wa kung'ang'ania manake angekaa.
angekaa angevumilia vile vitu vyote kwa sababu
Hakuna swala la kuruzi interest wala nini wala nini, angekaa.
yeye angeenda kuvumilia tu kwa sababu yeye akavumilia akakaa nini hivyo. Lakini kufikia tu mpaka mtu akajitambua akasema hapa nahisi kama sio sehemu yangu sahihi, inabidi tu nifanye yangu niondoke. Kwa hiyo na kweli aliondoka bado, lakini watu wamtafasiri kwamba bado alikuwa haja move on, amemove kimwili lakini kiroho na fikra bado yupo kwa Mondi. Lakini naamini alikuwa ameshatembea kabisa mpaka sasa hivi hawezi akarudi kwa Mondi.
Na Tanasha hawezi
Tanasha hawezi akarudi, hawezi. Unajua ni mdada.
lakini huenda kwa sababu kwa sasa unajua tena kipindi kile ambapo amekuja labda kushikwa na nini, kujirahisisha rahisisha pale na nini, si ndio?
Sasa pale si alikuwa anacheza jukwani, alikuwa kwenye show.
Alali baada ya show sasa kule backstage kule, si unajua tena walikuwa wanashikana shikana.
Alikuwa anacheza cheza kina Aristotle anapiga makelele. Lakini bado huyu mwanamke ni mdada fulani makini sana. Alafu maneno ya mtandaoni anayaona. Kwa mfano wanaomsemaga Hamisa ameshindwa kumove on, si bado anaendelea kujibebisha kwa Mondi, vitu kama vile. Kwa maana yeye anaona pia sema da, kwa hiyo mimi nitakuwa ni tofauti na hawa, na mimi nikiwa hivi inaonekana niko, wataanza kunisema kwamba na mimi nimeshindwa kumove on na mpendo mwanaume, vitu kama vile. Kwa lazima aonyeshe utofauti. Na Tanasha of course sio mtu ambao tunaweza kusema ni mzembe kwamba atafikia hatua ya kujirahisisha tena. Kakisha move on aka dada anahisi kama vile kako hivyo, kama wanavyosemaga wa Kenya, sisi tukimove on tumemove.
Sasa mbona alirudi tena huko Bongo?
Si mtoto kinamrudisha. Asingekuwa na mtoto afu akarudi ndio tungemsema sasa kwamba alishindwa kumnyima baby, nani, baba watoto wake kwa sababu angemvunjia heshima, amshika afu asema ai mniache, atoe mkono.
Kiuno. Viuno.
Akasema ai Tanasha kweli unamwaibisha bosi. Kwa maana lazima kidogo na urespond.
Wakati umefikia kwake
Umefikia kwake, unamwaibisha bosi. Kwa bosi unajua akitaka kumbambia afu akamwambia mniache bana, inakuwa anadhalilika yeye, unajua.
anamwambia kuanzia nyumbani kwamba Diamond mimi sitaki unishike.
So cheki aliambia kwamba alikuwa juu kwamba kaenda ni issue gani anaenda kufanya. Mwisho wa siku akapelekwa pale. Sasa ikabidi kwa sababu ameshapanda jukwani na huko backstage inabidi tu arespond tu, aitikie atakachoambiwa anafanya. Kwa hiyo mimi naamini Tanasha amesha move on bana. Japokuwa timu Zari wanasema kwamba eti kumove on anamwiga Zari the Boss Lady, hapana.
Sema hawa timu Zari kweli hawa ni mamoto. Na kwa manake hata kumove on, mtu akimove tayari anamuiga Zari. Akisipa move anasema Zari tu ndo peke yake ndo anaweza.
Zari ndo kiboko, alikuwa kiboko ya Mondi.
Lakini hao wengine timu Zari ali timu Zari na nguvu.
Wanajikubali sana.
Alafu inaongea
Wanajikuta kwamba wenyewe ndo, yani tuseme kwamba ni sisi na Zari, kwamba Zari kwa mfano hapo anasema kwamba hivi Diamond, Zari bado kumpotezea Diamond, Diamond asipo kimya sana. Kwa hiyo Diamond alikuwa anategemea upepo wa Zari the Boss Lady, kitu ambacho sidhani mimi kama kina nguvu kiasi hicho.
kwa Zari.
Sawa, labda watu walikuwa wanategemeana. Kwamba Zari akitua hapa hivi Bongo, Zari na mashabiki wake wengi.
Sasa kwamba kipindi Zari yuko na Diamond, Diamond alipata matuzo mengi ya kutosha.
Tuzo zinaendelea na wakati ndugu yangu. Na sasa hivi amepata vijana pale wako moto. Huenda kipindi hicho wasanii wake hawakuwa moto kiasi hicho, yani kama walivyoasibu wakina Rayvanny, wakina Harmonize. Kwa sababu unajikuta tuzo zile wasema tumpe nani sasa, tumpe nani? Ndio maana kina Rayvanny waweza kushinda mpaka ma BET kwa sababu walikuwa moto kipindi hicho, unaona, na Diamond akapigwa chini. Kwa wakati tu unajua kwamba kipindi hicho kipindi anapewa matuzo, yeye ndo alikuwa moto, ndo ameingia iko moto kweli, na wale vijana wake walikuwa bado wapo chini.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.